Wa seminari hii ya vijana wetu hapa Uru, Padre Priscus Swai, Mheshimiwa na mpendwa Padre Evarist Makoria, mkurugenzi wa kwanza wa PMS, Mheshimiwa na mpendwa Padre Benedict Kagwa, mkurugenzi msaidizi wa PMS, mpendwa Padre Gasto, katibu na MC wa askofu, wapendwa vijana, wapendwa watumishi, wapendwa animators wote, wapendwa vijana wetu wa Moshi Catholic Online TV, wapendwa watoto, utoto mtakatifu wa Yesu, tumsifu Yesu Kristo. Sinodi Jimbo Katoliki Moshi. Wapendwa watoto wa Yesu, tumekusanyika hapa asubuhi hii kwa sababu yenu. Lakini mkurugenzi wa TMS Padre Evarist alipowaambia herini ya mwaka mpya, tujipongeze huko kwenye mwaka mpya. Yaani sijui kama mnaelewa maana yake. Yaani yale mashangilizi yalikuwa yamepoa sana. Najua watoto wapendwa, yaani tuko kwenye zawadi ya pekee kabisa ya hali ya juu sana ambayo imefunuliwa kwetu. Ni zawadi ya mwaka wa Bwana, nyakati mpya za Bwana 2025. Haya watoto, ninaomba niwatakie heri ya mwaka mpya na tushangilie mwaka mpya kweli kama watoto. Maana fikiria kwamba Mwenyezi Mungu amependa muwepo katika huu mwaka wake mpya, zawadi yake mpya ambayo ameifunua kwetu na kwenu. Kwa hiyo herini sana sana kwa sherehe ya mwaka mpya 2025. Hiyo haitoshi, kwenye maandiko matakatifu kunasema, anasema pigeni kelele. Sasa mwanzo nilikuwa nawaambia Kristo msitumie huo msamiati kupiga kelele. Yaani washangilie kwa nguvu kabisa, ile furaha iwe kama ni makelele. Sasa hapo watoto shangilieni zaidi kwa sababu ni kitu. Herini sana kwa sherehe ya mwaka mpya. Ni zawadi kubwa sana. Wakati mwingine tunachukulia tu kwamba ni mambo ya kawaida kwa sababu huo mwanga tunaouona huko nje na hawa nyinyi watoto mlikuwa mnafahamiana kwenye mwaka uliopita, animeta ni wale wale, alafu hata wakurugenzi wenu unaona hata nyuso hazijabadilika. Lakini kuna fumbo kubwa, kuna zawadi kubwa ambayo Mungu ameifunua kwetu. Ni lazima tuingie hapo na sisi tuone jinsi Mungu anavyotupenda. Hata kwenu nyinyi watoto mnasema kwamba sisi ni watoto wadogo, nani atatukuza? Sisi tutaona miaka mingi. Lakini watoto wangapi? Yaani walikuwa kama nyinyi, lakini walikuwa kama nyinyi kwenye 2024, lakini sasa hivi hawapo. Au wengine walitamani sana kufika hapa pia, lakini ni wagonjwa wako vitandani katika jimbo letu. Kwa hiyo ni lazima tuone hiyo ni zawadi ya pekee mno. Kwanza hatuna hata maneno ya kutosha, hata alama za kutosha kumshangilia Mungu, kumsifu Mungu kwa hilo, lakini kwa zile alama chache. Na ningependa muingie hapo, msichukulie mambo ni ya kawaida tu. Yaani si tuko mwaka mpya, tunaambiwa ni 20, lakini ni zawadi ya pekee, ni zawadi ya kihistoria. Haikuwahi kuwepo 2024 na haitawahi kuwepo tena. Ni hii tu.
Ni hii tu ni ya pekee. Kwa lazima mjue huo upendo Mwenyezi Mungu alio nao kwetu sisi, maana ni zawadi ya Mungu, sio ya kwetu. Na yeye amependa tuingiemo. Tuingie kwenye 20 ngapi? 2025. Kwa hiyo watoto ninawapongeza sana, mko hapo. Nikawa pia nafikiria ni kwa nini yani kati ya matukio tuliyofanya huu mwaka mpya 2025 watoto ni wa kwanza kwanza kabisa. Nilikuwa naona tangu tuupokee ule usiku tarehe 1 ile saa 6 kamili ilipoanza tuliupokea kule kanisa kuu kwa kubusu altare na kuadhimisha misa takatifu ya kwanza. Nimeona hii ni misa ya 6. Kajiuliza watoto misa ya 6 mbona wanapata bahati hivi? Yaani ni baraka tu hapo. Si kama mnafahamu ule wimbo. Niambieni moja, niambieni moja, moja ni Mungu mtawala wa vyote. Niambieni mbili, niambieni mbili, mbili ni maagano, moja moja ni Mungu mtawala wa vyote. Niambieni tatu, niambieni tatu, tatu ni utatu, mbili ni maagano, moja ni Mungu mtawala wa vyote. Niambie, mbona hatuendi wote? Niambieni nne, niambieni nne, nne ni wa Injili, tatu ni utatu, mbili ni maagano, moja ni Mungu mtawala wa vyote. Niambieni tano, niambieni tano, tano vitabu vya Musa, nne ni wa Injili, tatu ni utatu, mbili ni maagano, moja ni Mungu mtawala wa vyote. Niambieni sita, niambieni sita, niambieni sita, sita ni sita ni nini? Yanaitwaje? Mabalasi. Wanapata shida hapo. Sita ni mabalasi, tano vitabu vya Musa, tatu ni utatu, mbili ni maagano, moja ni Mungu mtawala wa vyote. Sasa nilikuwa hapo sita. Yaani Yesu alisema wajaze nini? Yale mabalazi maji, yani sijui ni matangi mengi. Sasa nikaona kwa kweli nyinyi watoto siku hii ya leo muko hapo ni watu ambao mmejaa. Yaani mmejaa mambo mazuri. Ile divai baadaye ilionekana nzuri kuliko ile ambayo ilikuwa kwenye ile sherehe. Nyinyi ni special kabisa watoto, mjue. Mko, you are very special. Kwenye mwaka huu tuko hapa mwanzo mwanzo, Yesu amependa tuwe hapa kwa ajili yenu. Na mkurugenzi anasema eti askofu amekuja kufungua kongamano la utoto wa Yesu. Sio mimi nafungua, ni Yesu anafungua. Yesu anafungua kongamano lenu. Sisi tumetumwa hapa kufanya tu. Si ningeweza kuugua eti Ningeweza kuugua nisije, lakini Yesu anasukuma. Anasema kwa watoto kwanza, kwa watoto, achana na mengine yote. Watoto ni wazuri. Watoto mimi nawapenda. Watoto ni special kwangu. Watoto ni special. Kwa hiyo watoto, you are special. You are special to Jesus. Jesus loves you so much. You are special. You are what? You are what? You are what? Very special. Kwa hiyo sasa sisi Bwana tumeagizwa tuje hapa Bwana tukaongee na utoto wa Yesu. Sasa watoto, tuingie kwenye tafakari fupi ya masomo ya leo. Nilipokuwa nasoma masomo ya leo, nimeguswa sana na ile sentensi ya kwanza kwenye nini? Kwenye somo la kwanza. Tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba kwamba tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo. Yaani hapo nimeguswa sana. Pamoja na kwamba tunalisoma, lakini nilikuwa nafanya tafakari hapo. Yaani kuna kitu kizito hapo kinatuguza zote. Na nyinyi watoto kwa namna ya pekee. Watoto naomba msikilize tafakari ya masomo ya leo. Tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba kwamba tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo. Yaani watoto ni sisi tunasemwa kwa namna ya pekee ni nyinyi ambao mko kwenye kongamano, kwenye tafakari ya kiroho mahali hapa. Kwa hiyo yani sisi ni watoto wa Mungu, ni wana wa Mungu. Wana ni msamiati ambao ni mzito sana katika maandiko matakatifu.
Na kwenye somo la juzi tarehe 1, kwenye somo la juzi tarehe 1 amesema yani ili muwe wana wa Mungu, mfikie mahali ambapo mtamuita Baba Aba, na hapo Roho Mtakatifu atamiminwa ndani yenu. Yani kuwa wana. Kuwa wana, tunarudi kwa Mungu Baba aliyetuumba kwa mfano na sura yake. Si ndio watoto eh? Mungu alituumba kwa mfano na uwana wetu unaanzia hapo. Uwana wetu unaanzia hapo. Sisi sio watu wa kawaida. Sisi watu wa kawaida. Kuna watu wengine wetu wanasema yani tulitokana na wanyama alafu tukawa tunabadilika badilika, tukawa tunabadilika badilika, yani eti tulikuwa kama, yani kuna watu wanaosema kuna watu eti tulikuwa kama nyani tukawa tunabadilika badilika. Watoto mnakubali? Huo ni upumbavu, huo upumbavu. Msichukue mafundisho ya namna hiyo. Sisi tumebadilika sisi kutoka nyani au kutoka pumbavu. Sisi tumetokana na Mungu. Mungu Baba peke yake ametumba kwa mfano na sura yake. Tupo katika kitabu cha Mwanzo sura ile ya 20, sura ya kwanza mstari ule wa 26 mpaka 27. Na sasa tumuumbe mtu, akawaumba watu kwa mfano wake, mwanamume na mwanamke akawaumba. Uwana unaanzia hapo, familia imeanza kutengenezwa hapo. Kumbe sisi ni watoto wa Mungu, lakini yani tunaposema wana ina maana kubwa zaidi kwamba tuna mahusiano ya pekee na Mungu. Tuna mahusiano ya pekee na Mungu, na hivi tunaweza kwa kadiri ya maandiko matakatifu tunaweza kumuita Mungu Baba, Aba. Aba yani kwenye Kiebrania ni wapenzi wa Mungu, wanamguzaguza Baba, wamuogopi, ni kama yani rafiki yao. Sisi ni watoto, ni wana wa Mungu katika maana hiyo. Wana inasema zaidi ya watoto. Sisi ni wana wa Mungu. Sasa Yohani anatuambia leo, tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba kwamba tuitwe wana wa Mungu, na kweli ndivyo tulivyo. Nasikia eh? Ni pendo la namna gani? Utaelezaje hilo pendo watoto? Hilo pendo, huko kutujali, huko kutuhangaikia, huko kutugeukia mpaka tukaitwa wana wa Mungu. Na nyinyi ni wana katika maana halisi, kwa sababu kama nilivyowaambia, wana inaenda zaidi, ni watu wenye mahusiano ya pekee na Mungu, mahusiano ya Yesu na Mungu, hasa katika swala la uchaji, swala la uadilifu, swala la ibada, swala la watakatifu. Nyinyi watoto, si muko, si wachaji nyinyi, si watoto wachaji? Alafu wanaopenda ibada, alafu uadilifu, yani uko ndani ya mioyo yenu hakuna takataka, si ndio? Kwa hiyo sasa yani hili linasema zaidi kwenu, kwa sababu daima tunasema watoto yani hawana dhambi. Watoto ni wale ambao walipendwa na Yesu. Yesu aliwapenda kwa sababu ya unyovu wao, udogo wao, utakatifu wao wa ndani, uchaji wao. Ndio akasema waacheni watoto waje kwangu. Ondokeni nyinyi mitume mnaowasumbua, waacheni waje kwangu. Hawa ni wapenzi wangu. Hawa ni wanani? Ni wana. Nyinyi ni wana wa Mungu kwa namna ya pekee. Yaani ni pendo la namna gani? Hebu fikiria tu. Ni kwa nini ni pendo la namna gani mpaka mkawa wana wa Mungu na mnapendeza kama mlivyo? Hebu jiangalieni nyuso mnavyopendeza. Jiangalieni, kila mmoja mwangalie mwenzake. Mwangalie na utumie muda, acha kumwangalia kwa haraka haraka, mwangalie. Mnamuonaje? Mzuri au mbaya? Ni mwana au ni mwana? Ni mwana. Yaani kila mmoja hapa ana sura ya uwana wa Mungu. Kwa hiyo watoto, sasa kama tukasema, nikasema kama hivyo, yaani Yohani anataka kutualika katika nini? Tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba kwamba tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo. Si habari ya nadharia, ndivyo tulivyo, ni wana wa Mungu. Hata hapa tulipokusanyika ni wana wa Mungu wamekusanyika hapa. Na nyinyi watoto kwa namna ya pekee, kwa sababu ya unyofu wenu, kwa sababu ya unyenyekevu wenu, kwa sababu ya uadilifu wenu, kwa sababu ya uchaji wenu huko ndani, nyinyi ni watu ambao hamna mawa, hamna madoa madoa meusi, hamna weusi wote, nyinyi mnang'aa kama Yesu anavyong'aa, kama Mungu anavyong'aa, si ndio watoto eh? Sasa tutafanya, yani tufanye nini?
Maana sasa anatualika, anasema tazameni. Sasa ni kweli sisi tumeshajitazama, tuko hivyo. Tuko hivyo kabisa na ndivyo tulivyo. Sasa watoto, ni lazima tumshukuru Mungu sana kwa zawadi ya kuwa wana wa Mungu. Kwa sababu ya kwa nini? Wana wa Mungu, na sasa mko kwenye ushirika la utoto mtakatifu wa Yesu. Tuko hapa kwa ajili hiyo, kupalilia huo uwana, huo uwana, kupalilia huo uwana, huo uwana. Yaani mkurugenzi amesema kwamba moto yetu au kauli mbiu yetu ni hii ya sura ya 4, naiona iko pale, sura ya 4 mstari wa 32. Na jamii ya watu walioamini walikuwa na moyo mmoja na roho mmoja. Sura ya 4 Matendo ya Mitume mstari wa 32. Na jamii ya watu walioamini walikuwa na moyo mmoja na roho moja, wala hapana mmoja aliyesema ya kuwa kitu chochote alicho nacho ni mali yake mwenyewe. Walikuwa ni wana wa Mungu kama nyinyi mlivyo hapa. Naomba mniangalie watoto wana wa Mungu, naomba mniangalie wana wa Mungu, wana wa Mungu. Niangalie. Nyinyi mna umoja au hamna umoja? Unaonekana katika nini? Unaonekana hasa tu kadiri ambavyo, yani jinsi mlivyo wadogo wote. Angalieni hapo, jiangalieni, kuna mtu mwenye mandevu? Jiangalieni, cheki kwanza, useme tu. Cheki kama kuna mtu mwenye mandevu huko au binti ambaye ni mkubwa kabisa. Yaani wote ni watoto wadogo, ni wana wa Mungu. Yaani nyuso ni za malaika. Ni pendo la namna gani alilowapa Baba kwamba mnaitwa wana wa Mungu, na ndivyo mlivyo. Na hapa sasa mmekuja ili sisi tujitahidi kwa msaada wa Roho Mtakatifu kuwasaidia ili huo wana wa Mungu, sisi pamoja na animators wenu, huo wana wa Mungu muendelee kuutambua, muendelee kuutambua. Na kama mnautambua kweli, yani tufanye nini? Jambo la kwanza ni shukurani. Tumshukuru sana Mungu na tutunze sana hali hiyo ya kuwa wana wa Mungu kwa juhudi zetu zote, kwa mazoezi matakatifu yote tulio nayo katika kanisa. Naona kwa mfano kipindi hiki tutakuwa kuna mambo mengi sana, hawa wakurugenzi wetu na hawa walezi wenu watakuwa wanahangaika nayo sana, lakini hasa hawa mapadi tutakuwa kuna mambo mengi, watawafundisha mambo mengi kutoka kwenye Biblia. Yaani watawapa mafundisho mengi kutoka kwenye Biblia. Watawasalia misa takatifu kila siku. Mtaungama. Naona mtaungama. Maana hapa chini anasema kila akae ndani yangu hatendi dhambi, na kama ametenda dhambi basi na aungame. Tukiungama dhambi zetu Mungu anatusamehe na tunakuendelea tena kwa marafiki wake, tunaendelea kuwa wanawake. Kwa hiyo watoto ni kwamba ni lazima tutambue hilo. Ni hiyo zawadi ya Mungu iliyoko ndani yetu na hasa ndani yenu, uwana wa Mungu. Hilo linamshangaza Yohane. Anasema tu tazameni tu, ni mwaliko, tazameni. Ni pendo la namna gani? Pendo la kwamba tunaitwa wana wa Mungu. Sisi ni wanani tu tuitwa wana wa Mungu tulivyo wadhaifu. Lakini anasema na ndivyo ilivyo. Sasa kama ndivyo ilivyo watoto, jambo la kwanza tumshukuru sana Mungu. Ametuumba tuwe wana wake. Tufanye nini watoto? Mimi sijasema. Nimesema tumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Tufanye nini? Kwa sababu gani? Kwa sababu sisi wote ametufanya wana wake. Kwa sababu sio wanawake, tafadhali. Naomba mwende hapo taratibu. Yaani msije mkasema askofu ametuita sisi wote ni wanawake. Hapana, wanawake ni vitu. Sisi wote ametufanya kuwa wana wake. Kuwa wana wake, sio wanawake. Sisi ametufanya tuwe wana wake. Sisi ametufanya tuwe.
Yaani watoto, mimi nimesema tusitumie msamiati wa watoto. Yaani hapa wana inakwenda zaidi katika maandiko matakatifu. Ni wapenzi wa Yesu, ni wapenzi wa Mungu. Unaweza kucheza naye kama unavyopenda, umuogopi. Ni kama hapa, yani hapa ni mtoto, ni watoto ambao hawaogopi baba, wanamguzaguza, wanamshika ndevu, wanaangalia vidole. Sasa ndivyo tulivyo. Nyinyi ni wana kwa sababu, katika maana hiyo. Kwa hiyo jambo la kwanza la kufanya kwa kupewa zawadi kubwa namna hiyo ni kufanya nini watoto? Kumshukuru Mungu. Kufanya nini? Kumshukuru Mungu. Kwa sababu gani? Kwa zawadi gani hiyo ya kutufanya tuwe wana na sio watoto? Watoto ni sawa tu, lakini muende zaidi. Sasa ni lazima mtunze hiyo hali kama mtakavyoona hapa. Yaani mazoezi yote atakayokuwa hapa, mapadi na animators watakuwa wanashughulikia, wanafanya mazoezi mbalimbali, wanawasaidia ili muweze kutunza nini hiyo hali ya kuwa wana wake, kuwa wana wa Mungu, kuwa marafiki wa Mungu, kuwa marafiki wa Yesu. Kwa hiyo lakini watoto, je, kila mmoja anang'aa katika hiyo hali? Wewe wakati mwingine inawezekana kwamba kuna tatizo. Lakini mkiwa na tatizo tufanye nini? Tufanye nini? Tuungame. Tuungame. Kuungama ni muhimu sana. Kuungama ni muhimu sana ili tuweze kurudia katika ile hali ya utakatifu, hali ya unyofu, hali ya uchaji. Kurudia katika hali gani watoto? Hali ya utakatifu. Semeni hali. Kuna hali ya utakatifu, hali ya unyofu, hali ya uchaji. Hali ya utakatifu, hali ya unyofu, hali ya uchaji. Rudieni hali ya hiyo ni muhimu sana. Nyinyi mababa wa kiroho na nyinyi animators, watoto wetu wasipokuwa katika hiyo hali daima wataibiwa na yule mwovu. Na ni lazima muwasaidie daima waipende sana sakramenti ya kitubio wakati wowote. Wakati wowote. Kwa hiyo nawaambia watoto kwenye kipaimara na napokuwa kwenye mafundisho ya kipaimara, nawaambia sitaki kusikia, maana pale kuna ule mtihani wa kuungama, ungama, nijue kwamba wanajua kuungama. Mimi nawaambia sitaki kusikia mwezi mmoja wala miezi miwili, waseme wiki mbili sijaungama kwa muda wa wiki mbili. Na nawaambia kwamba iwe hivyo kweli, iwe hivyo, maana sisi tuko dhaifu. Yaani kwa mambo mengi mno, madogo na makubwa, mawazo, maneno, matendo, dhambi ndogo, dhambi za katikati, kubwa, tunazitenda. Lakini Mwenyezi Mungu, pamoja na kwamba sisi ni wana wake, alipenda tuwe hivyo, tuwe hatukukamilika kama yeye, ili tumkimbilie daima katika sakramenti gani watoto? Wangapi wanaungama mara kwa mara hapa? Mseme uongo. Mnaona wangapi ambao kwa muda wa wiki, na wangapi ambao hapa wako vizuri kabisa, yani hata wakifa sasa hivi ni mbinguni, mikono juu. Aha. Yaani mnasita kwenda mbinguni eh? Yaani kuna maneno hapo. Wangapi hapa wanaona kweli wakifa hapa mara moja tu ni motoni, mikono juu. Haya, mkifa sasa hivi ni toharani, yaani kwenye kanisa la kutakaswa, ni wangapi? Kwa nini? Na nyinyi watoto Yesu anawapenda. Mimi nasema hivi, ni wangapi wanaona kweli walivyo tu wanyofu huko ndani, watakatifu, ni wana wa Mungu kweli, na sasa hivi hata wakifa, yani wanaenda mbinguni moja kwa moja, ni wangapi? Nyinyi mnadanganya tu. Lakini sasa ni sawa, ili muweze kuwa hivyo ni lazima daima muwe kwenye hiyo hali, hali hiyo ya uchaji, unyofu na utakatifu. Uchaji, unyofu na utakatifu. Na kama mmekosea, muungame. Twende kwenye Injili. Yohani alimwona Yesu anakuja kwake, akasema kwa sauti, tazama mwana kondoo wa Mungu achukuaye dhambi ya ulimwengu. Hapa kuna mafundisho makubwa sana, tunaunganisha na somo la kwanza. Yaani Yohani huyu ni Yohani nani?
Ni Yohani Mbatizaji au ni Yohani Mtume? Watoto, nani huyu? Ni Yohani Mbatizaji au ni Yohani Mtume? Ni kweli kabisa ni Yohani Mbatizaji. Mnakumbuka Yohani alivyokuja? Anasema hata jana amesema ametumiwa watu jana kuulizwa wewe ni nani? Amesema mimi ni sauti ya mtu aliye nyikani. Nibakia mimi ni sauti tu, si nabii wala Elia wala yule ajaye. Mimi ni sauti tu. Ni sauti ya mtu afanyaje? Sasa sikilizeni. Yaani nilikuwa nafuatilia sana, nimeenda kuchunguza kama Yohani kumbe alikuwa hajamuona Yesu, anamuona sasa hivi kwenye somo la leo. Amekutana na Yesu leo. Nasikiliza, anapokutana na Yesu, Yohani Mbatizaji huyu amehangaika sana kule nyikani, kufunga na kufunga. Baadaye akaanza kazi ya kuwaita watu wafanye toba, kualika, yani kwa uhakika kweli, kwa bidii kubwa kweli wafanye toba. Sasa sikiliza, anamuona Yesu mara ya kwanza, anavyomtambulisha Yesu. Alipomwona tu anakuja kwake, akasema kwa sauti, tazama mwana kondoo wa Mungu achukuae dhambi ya ulimwengu. Ehe, Yohani alipoona, na mwaka jana niliwaambia hivi, kama mnakumbuka, wengine alikuja hapa. Yaani hii wanaita kwamba ni sasa mkienda kwenye grama, tunapojifunza lugha hapa, anapomwona hivi, yani ni anamtambulisha Yesu, anamtambulisha Yesu kwa namna ya pekee kabisa. Mwaka jana niliwaambiaje watoto, mnakumbuka? Niliwaambiaje? Mlisemaje mwaka jana tulipokuwa kule sekondari ya Sikachini? Mlisemaje? Yaani waambia kwamba, yani wengine labda hapo, tazama, yani aliomba watu wote wageuke wamwangalie. Tazama mwana kondoo wa Mungu aondoaye dhambi ya ulimwengu. Tazama, yani anataka, anawalika watu wote wamwangalie. Yesu anakuja kule, watoto jifanyeni kwamba nyinyi ni Yohani Mbatizaji. Tunamwona Yesu anakuja kule, anakuja kule tulipotoka. Angalieni kule juu kule. Alafu sasa mtambulisheni Yesu. Tazama mwana kondoo wa Mungu aondoaye dhambi za ulimwengu. Ya sio nani hivyo kwanza, yani macho yote yeye aligeuka na alipenda watu wote wamwangalie. Mara ya kwanza kabisa anamwona, tazama mwana kondoo wa Mungu aondoaye dhambi za ulimwengu. Kwa hiyo yuko kule kule tulipotokea kule kanisani, watoto mwangalieni anakuja kule mwana kondoo. Wote wote wote, kwani Yohana Mbatizaji, wote wote wote. Yani ni huku kule tulipotoka, yani huku tulipotoka kujiandaa kuvaa mavazi, huku kwenye ule mlango pale, wote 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 kule hamjaangalia wote. Ehe, sasa Yohana, jifanye Yohani. Yohani alisemaje? Yani kwa sauti alitaka kumrukia na yani anaamsha watu wote waamke wamuone. Yani hebu sema kama Yohani. Yani alimuona kule anakuja, alisemaje? Mimi naamini hata kidole alikuwa anamuonyesha kwa kidole ili watu wote wamuone. Yani mwana, tazama mwana kondoo wa Mungu aondoaye dhambi za ulimwengu. Watoto, yani sio kwa ukali. Nyinyi najua kwamba wakati mwingine mnawakemea watoto wenzenu, hata mama mnamkemea nyumbani, nyinyi watoto wa siku hizi. Lakini sasa yani ni ya hekima, ni ya adabu. Tazama, sio hivi, tazama, ni ya adabu na tazama mwana kondoo wa Mungu aondoaye dhambi za ulimwengu. Watoto, hapa anamtambulisha nani? Kwa mara ya ngapi? Kwa mara ya ngapi? Swala ambalo nimejiuliza watoto, yani Yohani amemngojea Yesu kwa muda mrefu. Kwa nini asimtambulishe yani kama nabii, asimtambulishe kama mtakatifu, asimtambulishe Yesu kama yule mwenye nguvu, kama yule mwenye uwezo, mwenye utukufu wa ajabu, mwenye mamlaka, lakini amemtambulisha kama nani? Aondoaye. Sasa nikaunganisha na somo la kwanza. Kumbe yani hapa lazima kuwe kuna maneno. Yani kweli Yohani, yani Yesu ni ana fadhila nyingi sana. Yani kwanza ni utakatifu, kwanza ni uwezo, Kwanza ni uzuri, kwanza ni nguvu, kwanza ni mamlaka. Na Yohana anafahamu hayo yote. Ni kwa nini Yohana Mbatizaji hakumtangaza Yesu? Akasema, jamani, tazama yule mtakatifu wa Mungu anakuja, tazama yule mwenye uwezo anakuja, tazama yule mwenye nguvu anakuja, tazama yule mwenye utukufu anakuja. Jamani, tazameni yule mzuri wa Mungu amekuja. Yeye anamtambulisha kama mwana kondoo wa Mungu. Mara moja amekwenda kwenye fumbo la Pasaka. Yaani anamuona Yesu wa mateso pale, Yesu ya mateso ya msalaba, kifo, na anafufuka ili aondoe dhambi. Sasa muone muungano ulioko kati ya kuwa wana wa Mungu na sakramenti ya kitubio, mwana kondoo wa Mungu. Yesu amekuja kufanya nini? Kuondoa dhambi aina yoyote. Kuondoa nini? Kwa hiyo watoto na mapadri, naomba pia muwape tafakari kidogo. Ni kwa nini Yohani anamtangaza mara ya kwanza yule ambaye amemhangaikia hivyo kama mwana kondoo wa Mungu, yaani yule aondoaye dhambi za dunia. Kumbe anafahamu kwamba watu wanapokuwa na unyofu, yaani wanapokuwa yaani anajua kwamba watu pamoja na kwamba tumeumbwa kwa mfano na sura ya Mungu na tumeambukiziwa ule umungu, tumeambukiziwa Utatu Mtakatifu, mara nyingi tunakosea, maana sisi ni wanadamu dhaifu. Lakini kitu cha maana kuliko hayo yote, anamwona yule Yesu ambaye anatuweka sawa daima, anatutakasa daima, anatutakasa, anakangua yote kwa njia ya sakramenti, ndiye anayekuja. Kumbe kwa Yohani hilo ni la maana sana. Watu, yani amekuja ili atusaidie tuweze kuwa wanyofu, tuweze kuwa watu ambao ni wachaji, watu ambao ni wana uadilifu, watu ambao ni mahekalu ya Roho Mtakatifu. Tunang'aa daima huku ndani. Na kitakachotusaidia tuingie hapo ni nini? Watoto, nini kitatufanya tuingie kwenye hiyo hali ya uchaji, ya unyofu, ya utakatifu, ya mng'ao wa Yesu? Ni kitu gani kitatusaidia? Ya aina gani? Ekaristi au sakramenti ya ndoa au sakramenti ya Ekaristi? Kuna wengine wanasema sakramenti ya ndoa huko. Nyinyi watoto mna shida. Ndoa mmeshafikia nyinyi. Ni sakramenti ya nini watoto? Nataka kusikia wote kwa sababu ni ya maana sana. Sakramenti gani? Ili muweze ndani yenu muweze kurudisha nini? Hali ya nini? Hali ya uchaji, unyofu na utakatifu. Hali ya uchaji. Yaani mnaanza, yaani sio kwamba nawasemea, mnasema yote tatu. Muweze kurudi kwenye hali gani? Na hapo ndipo tunapokuwa wana wa Mungu kweli. Kwa hiyo watoto, ninawaomba musiwe na dhambi wakati wowote ya aina yoyote, dhambi ndogo au dhambi kubwa. Si mnazifahamu eh? Mnazifahamu eh? Kwa hiyo kumbe Yohani, yani kinachomguza kwa Yesu kuliko mambo yote ni ile nafasi yake ya kukangua madhambi yetu. Maana anajua watakaomfurahia Yesu, watakaomfurahia Mungu, watakaofurahia ule uwana wa Mungu ni wale wanyofu, ni wale waliotakasa mioyo yao, ni wale ambao wanang'aa katika uchaji. Na kitu kitakachotusaidia hapo ni sakramenti ya kitubio. Tuwe wapenzi wa sakramenti ya kitubio sana watoto. Sakramenti ya kitubio. Usipokee Ekaristi Takatifu hata wakati mmoja kama una dhambi kubwa au ndogo. Ukafanya nini watoto? Na hapo mtaendelea kuwa wana wazuri wa nani? Sinodi Jimbo Katoliki Moshi.